Mungu akisema kuwa na itakuwa. Mungu akisema wewe utaolewa, utaolewa na familia yako itafunguka mioyo. Wewe ukisema utaoa basi utaoa na familia unaenda kuoa itafunguka mioyo. Mwenyezi Mungu akiamua lake, na nisikuficha, usifikiri nyinyi kufika hapa leo mmefika kwa matakwa yenu.
Hapana.
Ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wangapi walikuwa hata kufika hapa? Roja mnamjua yule wa Kalima Story, yuko saizi Temeke hospitali anapambana, anaumwa.
Bwana.
Asubuhi aliamka salama, lakini saizi anaumwa. Mnajua hilo?
Hapana.
Kijana mwenzenu anaumwa na alitamani kuwepo sehemu zote, lakini yuko Temeke hospitali amelazwa. Kwa kila kitu, kwa Mungu alipanga leo asiwepo hapa. Kwa hiyo kuhusu familia kuwepo, Mwenyezi Mungu ndo anajua atasema, ataongea vipi na mioyo ya wazazi wake. Mimi sina amri wala wewe una amri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atanena na familia hizo.
Okay, sawa. Bana, kuna hii kwenye mitandao ile kwamba wanasema mtoto wake HARMONIZE wa kwanza ambaye ni Paula, ni mwanaye wa kwanza wa Kajala, kwamba mtoto hajaridhia, that's why anapinga hii na nini, tunaona katika mitandao. DC, ukweli uko vipi?
Vitu vya ahlal baiti, vitu vya nyumbani waachieni wana familia wavitatue. Yule mtoto yupo chini ya familia, iacheni familia itatue. Mama yupo, baba yupo, wazazi wote wawili wapo. Kwa nini uingilie? Wewe mara ngapi unagombana na wazazi wako? Wafikia tujui, lakini vinabaki ndani ya nyumba vitu vya ahlal bait. Mara ngapi unakosana na bosi wako, unakosana na watu wako wa nyumbani, wazazi? Kati yenu kuna mtu hajakosana na mzazi wake hapa?
Hapana.
Semeni. Lakini maisha yanaenda, mna solve matatizo na mna enjoy. She mitihani ipo, mwachie mama na baba wa solve matatizo ya nyumbani kwao. Wewe ukilijua kisa nini? Wacheni wakaburudike. Na leo nimeambiwa wamechukua hapa toka jana, wanalala hapa na Kajala, na leo Kajala baada ya kuchumbiwa ataondoka na familia yake nyumbani.
Na anaweza kupatikana mdogo wake Paula.
Tuombe dua, tuseme inshallah, kwa sababu HARMONIZE mzima na anafanya mazoezi mazuri. Mimi niwashukuru waandishi wa habari.
Okay, sawa.
Kikubwa tu muombeeni dua HARMONIZE. Alopitia mnayejua. Naumia ndani ya nafsi yangu, naumia kwa sababu amepitia magumu HARMONIZE. Alidhalilika, alikashifiwa, alionekana mavi. Lakini leo angalia, ndo anasimama na anaiheshimisha Bongo Flava. Na leo anaingia kwenye maisha ya ndoa. Na nilimwambia ukiingia kwenye maisha ya ndoa utanawiri kama DC MWIJAKU, kipenzi cha Watanzania. Niko hapa.
Tanzania kipenzi cha mama.
Niko hapa.
Sasa kwa kumaliza malizia, labda kwa mtazamo wako DC MWIJAKU, unadhani kitu gani ambacho Kajala aenda kabadilisha kwa HARMONIZE?
Shehe, ndoa ni life, ni maisha ya moja kwa moja mpaka kufa na kuzikana. Wewe fikiri HARMONIZE alivyobadilika hapa, fikiri kazi ya nani? Hadi hapa alipofikia ni kazi ya Kajala. Wewe ulitegemea kama HARMONIZE hata kunywa pombe? Mimi nilikuwa surprised. Sasa hivi ni mwendo wa maji juisi. Kwa tumpongeze, hatua tu alipiga ni kubwa. Unajua hiyo? Wewe unajua kama unajua Kajala alivyoingia kwenye familia, baadhi ya management ya Konde Gang yote imebadilika.
Mezani amepungua pia.
Unamjua Chopa?
Yeah.
Hivi nikwambieni, Chopa yule toka ameoa mzungu wa miaka miwili hajawahi kuchiti. Mnaweza mkaamini?
Bwana.
Toka amemuoa mzungu wake miaka miwili hajawahi kuchiti.
Na mtupe exclusive kama ameoa bwana. Tulikuwa tujui kama ameoa.
Chopa ameoa ule mzungu kihalali kabisa. Usifikiri anaishi kama kihawara. Kihalali. Ndio maana unaona Konde Gang riski zinafunguka, zinakuwa nyingi. Ni sababu ya baraka wanapokea. Baraka wanapokea, baraka wanapokea. Kwa ndugu zangu, mabibi na mabwana, tuchukue nafasi hii tumuombeeni HARMONIZE. Mungu amwekee wepesi kwenye hili jambo anaenda kulifanya, ni jambo la kheri. Tusubiri yajayo na faisha. Na nanyi waandishi, tumieni nafasi hii kuwaambia wengine ambao hawajaingia kwenye ndoa, ndoa ina raha yake. Ndoa ina raha yake, ila ndoa ya HARMONIZE itabaki historia. Kwa namna alivyopitia maisha yake na machungu aliyopitia itabaki kwa historia. Nani hajajua matatizo aliyopitia HARMONIZE? Nani hajui? Imagine matatizo aliyopitia HARMONIZE, leo anakwenda kufurahi. Anakwenda kufurahi. Anakwenda kufungua moyo wake kwenye baraka. Anakwenda kufungua moyo wake kwenda kusuzika na yule anayempenda. Baada ya maumivu ya takriban miaka 6, mwaka mmoja wa machungu, kutaka release letter, kuwa free kufanya kazi zake za muziki. Mpaka marehemu hayati rais wetu Magufuli alivyoingilia kati ndo akapata release. Angalia machungu aliyopitia HARMONIZE, leo anakwenda kuenjoy maisha, anakwenda kuburudika. Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wetu. Naomba niwashukuru waandishi.
Okay, lakini pia DC ukiwa kama mtu wa karibu wa familia hii HARMONIZE pamoja na Kajala, neno lako moja kwa Paula, pengine labda kutakuwa na ugumu.
Sina neno, mimi si mzazi, wazazi wake wapo hai. Mimi ninapokea neno kwa mama yangu na baba yangu. Mimi ni nani?
Dua muendelee kunufaika na kazi zake za mziki, muombeeni dua muendelee kunufaika na namna anavyoishi lifestyle yake. Kwenu nyinyi ni content. Uongo.
Kweli kabisa. Sawa, DC bana, still kuna watu walikuwa hawaamini na kuna watu wanaomba wasiendelee kufanikiwa. Hebu neno moja kwa watu ambao wanatamani hawasifanikiwe. DC umesoma pia dua. Hebu ambia neno moja kwa Tanzania.
Kila mtu kwenye maisha anaishi biidhnillah, yani kila mtu chini ya jua anaishi kwa riziki ya Mwenyezi Mungu. Mimi wewe huwezi kuifunga riziki yangu, wala wewe huwezi kuifunga riziki ya mtu fulani. Riziki inapangwa na Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anapanga riziki. Pengine unahangaika kote, unashika maiki, pengine riziki yako haipo kwenye kushika maiki, riziki yako ipo kwenye kufyagia, ndio unakwenda kutoboa. Unapambana tu hapa, unapambana, umeshika maiki, lakini riziki yako haipo, unashangaa mambo hayaendi. Ndio kwa Kajala. Harmonize amejaribu kumtafuta mzungu, mzungu mzuri, hana kasoro, ana kasoro ule mzungu, hana kasoro, lakini kashindwa. Hawi comfortable, hasatisfy.
Kweli.
Kajala kapangaika kwa kangaika, tunaona mara watu wanamhudumia, wanapanga hicho, wanapanga hicho, wanampangia hicho, wanampangia hicho, lakini hasatisfy. Shekhe, unaweza ukawa na mwanamke mzuri hana kasoro, lakini kila unapofanya naye tendo wewe hausatisfy, hauridhiki. Maanake hiyo sio riziki yako, hamna chemistry, hamna yani nyota zenu haziendani. Lakini unaweza ukawa na mwanamke sura kama Jeifongo ile unaopita barabarani, lakini we mzunguko wako mmoja unaweza kukaa miezi 6 unavyosatisfy. Mzunguko huu una satisfy, yani uhitaji tena tendo, kwa sababu hii ndio sehemu yako ya kusatisfy. Wazungu wanasema satisfactory. Kilele cha kusatisfy katika maisha ya binadamu ndio kipimo cha furaha na faraja. Unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba ya udongo inabomoka, lakini unaweza kumwona mtu ananawiri, ananenepa. Unajiuliza ananenepa na nini? Kumbe nafsi imesatisfy. Ndimo Harmonize, mmemwona siku hizi mbili tatu toka Kajala amerudi,
Ananawiri.
uso unang'aa, unang'aa, uso unang'aa, anatakata. Hanywi pombe sasa hivi, havuti bange, ye ni sigara, SM Embasi na maji. Kama kijana, kwani tuongee urongo? Wewe hujavuta wewe?
DC.
Ngoja nimalize.
Sawa sawa DC.
Kwa wale watu wote ambao walikuwa wanashadadia, ukiona mwanaume anasimama kushadadia ndoa ya mwanaume mwenzie isifanyike, mtilie shaka kwenye wanaume wake, kwa sababu mwanaume huwezi kusimama ambao tayari umejaliwa, Mungu amekupa utupu na utupu mzima. Huwezi kusimama useme fulani haolewi, fulani haolewi,
Warudiani.
hawarudiani. Una matatizo, sio mwanaume. Utakuwa sio mwanaume. Mwanaume rijali anaujua mkojo unamrudisha mtu kokote, uongo kweli?
Kweli.
Kweli kabisa.
Na mkojo unahamisha mlima kuwa bonde na bonde kuwa tambalale.
Kweli.